Labda kikubwa Watanzania wanataka kujua nini ambacho Wizara ya Elimu inakifanya katika maboresho ya elimu hapa nchini kwa sasa.
Katika maboresho ya elimu, Wizara ya Elimu inafanya mambo mengi, na kama mnavyojua kwamba Wizara ya Elimu ni msimamizi wa sera na mtekelezaji wa sera ya elimu. Katika kazi ile ya utekelezaji na usimamizi wa sera, ina mambo mengi yanafanywa. Tunatoa miongozo, tunasajili shule, tunatoa miongozo ya uendeshaji wa shule, tunasimamia elimu ya juu, tunasimamia masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Lakini katika kutekeleza yote hayo kuna mambo mengi ambayo yanaonekana kwa macho kama uboresho wa miundombinu, lakini uboreshaji wa ufundishaji kwa maana ya kupeleka vifaa na kadhalika, lakini vile vile kwenye kuboresha ufundishaji kwa maana ya kuandaa walimu. Ule mfumo mzima wa elimu kwa kweli Wizara ya Elimu inawekeza kiasi kikubwa na inafanya usimamizi mkubwa kuhakikisha kwamba elimu yetu inakuwa bora. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanaweza yakaonekana na yakasikika. Na ikiwemo hata serikali yetu na bunge letu, kama mtagundua hata bajeti ya elimu imekuwa ikipanda mwaka hadi mwaka. Yaani hii ni kuonyesha ni kwa jinsi gani serikali ya awamu ya tano, niseme tu wazi kwamba imekuwa na juhudi za makusudi za kuhakikisha kwamba elimu yetu inaboreka kwa maana ya ufundishaji, miundombinu, vifaa, walimu, lakini elimu ya juu kwa maana ya uboreshaji wa miundombinu kwenye vyuo vyetu vya elimu ya juu. Kuna kazi kubwa zinaendelea. Mmeona maktaba ya kisasa kabisa hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mmeona ujenzi wa mabweni hapo, mmeona kuna ujenzi mkubwa unaendelea wa mabweni Chuo Kikuu Mzumbe, kuna ujenzi hapo Morogoro, kuna ujenzi mkubwa unaendelea kule Mbeya wa ofisi za walimu na utawala na madarasa. Kuna uboreshaji mkubwa kwa kweli, kuna ukarabati, kuna ujenzi mkubwa unaendelea wa maabara za kisasa kabisa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine Mbeya. Kwa hiyo kwenye elimu ya juu pia kuna hiyo. Kwenye elimu ya ufundi kuna uboreshaji mkubwa kwa maana ya kuongezeka kwa ujenzi wa vyuo vya VETA, vyuo vya VETA na ufundi stadi.
Mm. Fundi stadi.
Kwa hiyo na wanaita mafunzo ya ufundi na mafunzo ya ufundi na ufundi stadi, vocational education.
Mm.
Na ile ni kwenye kuviboresha vyuo, kuvipatia vifaa, lakini kuendeleza ujenzi wa vyuo kwenye kila wilaya.
Mm.
Kwa hiyo vyuo vinaendelea kujengwa. Lakini vile vile kuna vyuo vya kati hapa, kuna vyuo vinaitwa FDCs, Folk Development Colleges, ambavyo vinaitwa Kiswahili wanaita vyuo vya wananchi, ambavyo vilikuwa kama mtakumbuka vilikuwa Wizara ya Afya, vimerudi Wizara ya Elimu.
Mm. Mm. Okay.
Vyuo hivi vimekarabatiwa, vimeboreshwa na vimewekewa vifaa, na vingine kuna majengo yake yalikuwa yamechakaa kwa sababu hivi vyuo vingi majengo yake yalitokana na majengo ya wakati wa ukoloni.
Hebu hapo hapo dada Sylvia. Uboreshaji wa elimu kama ulivyosema unaendana sahihi sambamba na maboresho ya hali ya madarasa, yani maeneo ya kujifunzia. Na hapa katikati serikali kupitia Wizara ya Elimu ilikuwa kwenye mkakati wa ukarabati wa shule kongwe. Watanzania wanahitaji kufahamu kwa sasa hali ya uboreshaji wa shule kongwe ukoje, na labda kwa ujumla wake kwenye hiyo serikali imetumia kiasi gani kwenye maboresho haya?
Wewe ulipita kwenye hizi shule kongwe?
Nimepita.
Mimi nimepita pale Kilakala. Ukweli ni kwamba serikali imekuja na mpango wa kuziboresha ama kuzirudisha kwenye hali yake shule zote kongwe za serikali ambazo ziko 88. Kwa hiyo mpango ni kuzirudisha shule zote kwenye hali yake. Na hivi tunavyozungumza shule takriban 60 tayari zimeshakarabatiwa. Na zimeshakarabatiwa na ziko kwenye hali nzuri.
Mm.
Yawezekana kwa kiwango cha rasilimali fedha kilichokuwepo hazijaweza kukarabatiwa majengo yote, lakini yale majengo muhimu ambayo yanaendana na swala zima la ufundishaji na ujifunzaji yamekarabatiwa.
Mm.
Kwa hiyo na ni majengo, sio tu majengo, lakini mifumo ya umeme, kuna maabara kule zinatumia mifumo ya gesi.
Mm.
Kwa hiyo kuna mifumo maji, maji safi, maji taka, umeme, mifumo hasa ilikuwa na shida kwa sababu shule zetu za zamani.
Mm.
Kwa hiyo shule zote 80 zitakarabatiwa, na mpaka hivi sasa tumetumia takriban bilioni 60 na zaidi kwa ajili ya kukarabati.
Karabati tu peke yake.
Shule zilizokarabatiwa ni 60, lakini fedha zilizotumika kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania ni bilioni 19, lakini kupitia Wizara ya Elimu ni bilioni kama 43 na kitu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ni almost umo umo ambako ni almost kila shule imechukua average bilioni 1 point.
Sera ya serikali ya awamu ya tano sasa ni uchumi wa kati kuelekea uchumi wa viwanda.
Lakini je, pamoja na haya maboresho ambayo inafanya serikali kwa sasa, au Wizara ya Elimu inaamini ya kwamba sasa tunakwenda tunaandaa Watanzania kwenda kupokea uchumi wa kati na wa viwanda?
Kwa kweli ndio tunakoenda na ndio mwelekeo. Na kama umegundua kwamba maboresho yanakwenda kwenye ufundishaji kwenye elimu, lakini ufundishaji kwenye elimu unakwenda kumwandaa mtu ambaye anakwenda kufanya kazi na kwenye ufundishaji, kwa maana kwamba hata uboreshaji wa mitaala upo tayari unaendelea kwenye hiyo, lakini kuna swala la ujasiriamali linajitokeza sana kwenye mafunzo ya elimu, lakini kwenye maeneo ambayo kwenye vyuo ambavyo vinafundisha, let's say zinafundisha study, kwa mfano labda chuo cha kilimo, wanafunzi Sokoine, labda wanafunzi wanatoka pale wamefundishwa kilimo kweli kweli. Kwa hiyo akitoka pale wako ambao tayari wamejiajiri kwenye kilimo na mifano halisi ipo. Na kilimo kinaenda kuongeza, ni kinaenda kutengeneza kutoa mnaita nini?
Sehemu ya ajira.
Ni sehemu ya ajira, lakini kinaenda kutengeneza ama kutoa malighafi kwa ajili ya viwanda. Kama nilivyosema awali, vyuo vyetu vya ufundi VETA vinatengeneza mafundi ambao wanakwenda kuajiriwa huko kwenye viwanda na kadhalika, kwa sababu serikali yetu inakwenda kwenye uchumi wa kati kupitia viwanda. Kwa hiyo sisi tunachokitengeneza ni kuzalisha nguvu kazi ambayo itakwenda kwenye hivyo viwanda. Lakini sio tu nguvu kazi, kuzalisha watu ambao watakwenda kuzalisha viwanda. Kwa hiyo pia kumbuka kuna eneo la sayansi, teknolojia, ubunifu. Kwa hiyo vyote vinachukuliwa, vinakusanywa pamoja, vinaangaliwa kwamba tunatengeneza ubunifu, ule ubunifu unakwenda kulisha vipi mpango mzima wa serikali wa kuelekea kwenye uchumi wa kati kupitia viwanda.
Twende hapo hapo dada Sylvia, pamoja na hayo maboresho yote ambayo umeyataja, na pamoja na mafanikio ambayo sasa serikali imekwenda inayafanya, lakini kwa sasa tunaona tumebakisha mwezi ujao tunatimiza miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa. Wakati wa miaka 61 tunapata uhuru, tulikuwa na chuo kikuu kimoja cha Dar es Salaam ambacho kilianza Lumumba na baadaye kuhamia eneo la Mlimani hapa. Leo ni miaka zaidi ya 50 ya uhuru wetu bila baba wa taifa na miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa. Je, serikali inapima vipi haya maboresho hasa kwa taasisi za elimu ya juu?
Niseme kwanza ni ongezeko la vyuo na sio tu vya serikali. Vyuo vimeongezeka, vya serikali na vya binafsi. Vyuo viko sasa hivi, idadi kamili nitakupatia, lakini sasa hivi tuna vyuo vingi tu vya elimu ya juu, tuna vyuo vya kati na tuna vyuo vya VETA. Kama nilivyosema, tuna hivyo vyuo vya wananchi tunavifufua ili na vyenyewe viweze kuzalisha. Kwa hiyo kwa maana ya vyuo, elimu ya juu vyuo vimeongezeka, lakini kubwa zaidi kwenye elimu ya juu ambayo umeongelea kutoka kwenye chuo kimoja, idadi ya wanafunzi pia haikuwa kama hivyo kutoka mwaka 60, labda tutatafuta baadaye data, walikuwa wanafunzi 61, walikuwa wanafunzi wangapi, na leo wanafunzi ambao wanadahiliwa kwenye vyuo vya elimu ya juu ni wangapi?
Zaidi ya 40,000.
Ni zaidi ya 40,000 ambao wanadahiliwa kwenye vyuo vya elimu ya juu, lakini kwenye vyuo tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaona, nilikuwa nakwambia tutaangalia tuone ile ongezeko linakwendaje. Mimi ninachotaka kusema ni kwamba tunayaishi maono ya Baba wa Taifa ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata elimu na taifa letu linakuwa taifa lililoelimika.
Na taifa letu linakuwa ni taifa lililoelimika. Huo ndio ujumbe wa dada Sylvia Lupembe ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia. Wanafunzi wa darasa la 7 wako wana mitihani ya taifa, na muda mwingi inapokuwa kwenye mitihani hii ya kitaifa matukio mengi yamekuwa yakiripotiwa, ikiwemo udanganyifu, sijui unasikia hiki, sijui labda unawapa neno gani tu hawa wasomi wetu ambao sasa tunaamini mpaka mwaka kesho hawa ndo form 1 wajao, unawapa neno gani wao pamoja na walimu wao ambao hasa wale walimu waliozoea vitendo viovu viovu, kudanganya danganya na nini?
Ndio.
Nini jicho la serikali katika hili?
Nafikiri nianze na hili baya kwamba walimu, wazazi kama wapo ambao walikuwa na mawazo tofauti ambayo nataka kuamini hawapo, wasifikirie kufanya jambo lolote baya ambalo linakwenda kuua maarifa ya watoto wetu. Unapompa mtoto mtihani ambao sijui atautoa wapi, kwa sababu hilo halipo. Kwa hiyo mimi nataka kuamini hilo halipo. Nichukue tu nafasi hii kuwapa kila laheri wanafunzi wote ambao wanakwenda kufanya mtihani wa darasa la 7, wakafanya mtihani wao vizuri kwa amani kabisa na utulivu. Mtihani wao utakwenda kuwa, ninaamini utakuwa mzuri na ninaamini utakwenda kutahini kile walichofundishwa.
Kwa hiyo matarajio ni kwamba wote watafanya vizuri, wote watafaulu, na walimu niwatakie kila laheri na pongezi kwa kuwafundisha hawa watoto, wawe chachu ya watoto kuwa na amani kabisa na utulivu wakati wa mitihani yao.
Wawe chachu na amani na utulivu wakati wa mitihani yao. Huo ndio ujumbe kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kutoka kwa msemaji wa Wizara ya Elimu. Chenye mwanzo hakikosi mwisho, lakini kikubwa tunakushukuru dada Sylvia, na karibu katika studio za Mtanzania Digital. Tupo na wakati wote, milango iko wazi, na kwa manufaa tu ya mtazamaji, labda kwa kumwambia tu lolote ile ambalo unajisikia kumwambia mtazamaji.
Asante sana. Leo tulikuwa hapa Tanzania na hapa tuko kwenye studio za Mtanzania Digital. Sisi ni wasomaji pia wa magazeti ya Mtanzania, lakini pia ni watazamaji wa Mtanzania Digital. Niwatake wa Tanzania tuendelee kushirikiana na kuendelea kutumia vyombo vyetu vya habari, na niwaendelee kuwakaribisha kuangalia Mtanzania Digital na kusoma magazeti ya Mtanzania. Na mwisho yote hayo, usisahau kusubscribe Mtanzania Digital.
Nakushukuru sana.